Asante kwa kuitazama OTV.
Sasa hivi watoto wa Tanzania wanapata elimu bila malipo kuanzia elimu ya awali mpaka sekondari. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana kwa nchi yetu. Naweza nikasema sisi katika kutekeleza hili azimio au makubaliano ya nchi za Afrika, nadhani tumepiga hatua kubwa sana. Sisi tuna uhakika katika haki hii ya elimu watoto wa Tanzania wanapata elimu bila kubaguliwa.
Na swali lilikuwa linafuata hapo kwamba Tanzania ikiwa ni wanasema pioneer miongoni mwa mataifa ambayo yalikuwa mstari wa mbele kabisa kwenye kupigania haki za mataifa mengine, na pasi na shaka na haki za mtoto zipo ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo.
Mtoto wa Kitanzania yupo salama kiasi gani?
Labda niseme zile haki kuu tano za mtoto kwa Tanzania ambazo zimeainishwa katika sera na katika sheria ya mtoto ya Tanzania. Naweza nikasema mtoto wa Tanzania yuko salama kwa kiasi kikubwa sana. Kwanza serikali kama serikali imeandaa na imeweka mazingira ambayo mtoto haki zake zinasimamiwa. Yaani zinasimamiwa na kuonyesha kwamba zinapatikana kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya kitaifa. Tunayo sera kwanza ya maendeleo ya mtoto. Hii ni kuonyesha umuhimu wa nchi iliyouweka katika kuhakikisha mtoto anapata haki zake. Sera yetu ya mtoto, maendeleo ya mtoto ambayo ni ya mwaka 2008 imeeleza kinaga ubaga kabisa mle haki za mtoto tano ambazo labda tu nizitaje haraka haraka. Mtoto ana haki ya kuishi, mtoto ana haki ya kulindwa, mtoto ana haki ya kushirikishwa katika kutoa maoni yake kuhusu masuala yanayomhusu na yanayohusu nchi kwa ujumla, lakini mtoto ana haki ya kuendelezwa, lakini mtoto ana haki ya kushirikishwa. Kwa hiyo zile haki tano zimeainishwa moja baada ya nyingine kwenye sera ya mtoto. Lakini hiyo haitoshi. Tanzania tumepiga hatua kubwa zaidi baada ya kuwa na sera ya kuwa na sheria namba 21 ya mtoto ya mwaka 2009 ambayo nayo imeeleza haki za mtoto kwa undani na je, zikikiukwa hatua gani zinaweza zikachukuliwa.
Ambao huduma zao zimefika huku kuwa karibu na watoto, kwa sababu wakishakuwa karibu na watoto basi wametunza ile sura ya Mungu ya kuumbwa nayo, kwa sababu kama tukimwacha mtoto nyuma tunapoteza taifa zima. Kwa hivyo juhudi ni kubwa, shule zinaendelea, makanisa yanahamasisha, na hata tunaendelea kupiga mbiu huku na huku, tukiweka mazingira mazuri kila kanisa. Ukienda makanisa makubwa yale ya zamani, makanisa ya Roma yale yaliyotangulia kwetu, makanisa ya Anglican, makanisa ya Lutheran, sasa hivi hata makanisa ya Kipentekoste yamechangamka sana, yanafanya bidii katika swala la kumlinda mtoto na kumpatia haki zake za msingi.
Letea kipande hiki kutokea hapa makao makuu ya taifa. Basi nakutakia tu endelea kutazama kipindi hiki maalum kabisa cha kutazama siku ya mtoto wa Afrika. Hadi wakati mwingine.
Asante sana Sherry Thomas kutoka huko makao makuu Dodoma, na sasa tumerejea mkoani Dar es Salaam, na asante sana umetupitisha katika suala zima la siku ya mtoto wa Afrika Juni 16 na viongozi wetu wa dini, lakini pia na mkurugenzi hapo wa maendeleo ya masuala ya watoto kutoka wizarani. Lakini hapa studio nina jopo kama nilivyokuambia hapo mwanzoni wakati wa ufunguzi wa kipindi hiki maalum. Ninaye hapa Nuhu Jabiri Mruma, yeye ni katibu mkuu wa Baraza la Waislamu Tanzania BAKWATA. Lakini pia ninaye Father Dr. Charles Kitima, yeye ni katibu mkuu Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, nipo naye hapa. Lakini pia naye Dr. Joseph Mayala Mitinje, yeye ni mkurugenzi mwandamizi wa shirika la World Vision ambalo linaratibu na shughulikia masuala ya watoto. Tunalifahamu ni shirika kubwa katika suala zima la utetezi wa masuala ya watoto. Lakini labda nije moja kwa moja, tumewasikia wenzetu, tumewasikia mkurugenzi Mwajuma tumemsikiliza pale, lakini pia Askofu Peter Konki na tumemsikiliza mchungaji Moses Matonya. Nije kwako katibu mkuu wa BAKWATA Nuhu Jabiri Mruma. Hili swala la siku ya mtoto wa Afrika, siku ya mtoto ambayo Afrika imeenda zaidi kimataifa katika Uislamu, tumewasikia viongozi wa dini wakielezea mpaka ile tuseme mtoto anatakiwa hawaheshimu wazazi. Kwa Uislamu inakuwaje hapa?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Naam.
Nami niungane na wenzangu kwa namna ambavyo wameshiriki katika kuzungumzia hili swala la mtoto wa Afrika. Kimsingi katika Uislamu tunaweza tukasema tunakwenda mbali zaidi katika kuangalia haki na misingi ya kumlinda mtoto, na Haki hizi na ulinzi wa mtoto kwa Waislamu unaanzia mbali sana. Kwanza lazima tutambue kwamba mtoto ni neema. Kwetu sisi Waislamu mtoto ni neema, na neema hiyo si kila mtu anaweza kutunukiwa. Kwa hiyo kila ambaye anaipata neema ile anapaswa kuitunza kwa hali yote ile. Kwa hiyo katika kuipata hiyo neema na kuitunza, Uislamu umetoa maelekezo mengi katika vitabu vyake na katika mafunzo yake. Moja ya mafunzo makubwa ni namna gani utampata yule mtoto, kumwandalia mazingira. Maanake Uislamu unamwandaa mtoto kabla hajafika duniani, kwamba mtoto anaandaliwa kwanza. Mwanamume lazima ili ampate mtoto lazima aangalie mke bora. Mume naye, mke naye lazima aangalie mume bora. Kwa hiyo mke bora na mume bora ndio wanaopelekea kuwepo kwa mtoto. Baada ya pale sasa malezi yale ya wale watoto kutokana na mume bora na mke bora ndio yanayopelekea katika kuwapatia wale watoto watakaowapata ambao ni neema waliopata kuonekana kwamba ni kuwalinda. Na katika kuwalinda kwao ni kweli kwamba tumeona malengo matano yaliyotolewa katika kueleza haki za mtoto. Katika yale matano Uislamu unaungana na yote yale, hakuna hata moja linalopingana na Uislamu.
Naam.
Zaidi labda tunaweza tukaongezea zaidi ya pale kwamba Uislamu ni dini ambayo inasimamia haki za watoto, lakini kwa kusimamia haki hizo kuhakikisha kwamba mtoto analindwa katika misingi yote. Atakapopatikana tu duniani, mtoto yule ana haki zake, haki ya kuishi, haki ya kulishwa, haki ya kuvishwa, haki ya kulindwa, lakini pia kutobaguliwa.
Naam.
Mtoto hapaswi kubaguliwa na mtu yoyote yule. Na kwa mfano katika vitabu vyetu vimezungumza kabisa kwamba kwa mfano tumetoa priority kwa mtoto labda wa kike, japo wakati mwingine wengine wanasema Uislamu haumlindi mtoto wa kike, lakini Uislamu ndio unaomlinda mtoto wa kike kuliko nadhani dini zote, kwa sababu Mtume amesema akitokea mmoja wenu akalea watoto wawili wa kike wakafikia level ya kujitegemea, basi mtu huyu ana neema kubwa, ataenda peponi ncha kwa ncha na Mtume.
Naam. Sawa sawa. Naam.
Nini kwa sababu gani mtoto wa kike? Mtoto wa kike ni mtoto ambaye ana changamoto kubwa kulinganisha na mtoto wa kiume. Akitoka nje, akienda dukani kule, konda anamwangalia, dereva anamwangalia, muuza duka anamwangalia. Kwa hiyo changamoto ni nyingi.
Aha.
Kwa hiyo katika malezi yake yale dini inasimamia hapa.
Sawa sawa. Aha.
Kwa hiyo ulinzi wa mtoto ni jambo kubwa linalopewa nguvu katika Uislamu.
Sawa. Nitarejea kwako Katibu Mkuu wa BAKWATA Jabiri Mruma Nuhu, na labda nije kwako Daktari Father Charles Kitima.
Naam.
Tumemsikia katibu mkuu hapa akizungumza kwa upande wa Uislamu, lakini pia tulisikia wenzetu wa Dodoma walivyokuwa wanazungumza. Nyinyi Father, utakubaliana na mimi kwamba nyinyi mna mtaji mkubwa sana wa watu na nyinyi mlianza miaka mingi, tuseme nyinyi ndio mmeunda kama serikali miaka na miaka. Kwa kiasi gani mmekuwa mkitumia nafasi zenu kuongea na jamii ambayo mnakutana nayo, waumini mnakutana nao, na kuelekeza ama kuelimisha kuhusiana na haki za watoto, kwa sababu mna mtaji mkubwa sana wa watu kuliko naweza kusema sehemu yoyote pale?
Asante sana. Kwanza kabisa nashukuru kwa TBC kuandaa kipindi hiki muhimu sana ambayo tumewasikia wenzetu wa Dodoma na hapa tuliwasikia, hata tumesikia Shehe katibu wetu mkuu wa BAKWATA anavyoonyesha msingi wa mtoto unaanza na mpango wa Mwenyezi Mungu mwenyewe. Anapoumba anamtaka mwanaume na mwanamke waongozwe na mpango wa Mungu wa kumleta mtoto duniani. Kwa hivyo mtoto haji kwa bahati mbaya duniani, anakuja kadiri mpango wa Mungu muumbaji. Kwa hiyo sisi kama dini wa Kristo kwa Uislamu tunakubali kabisa na tunafundisha kwa uhakika kwamba mtoto ameumbwa na Mungu kupitia kwa wazazi wake, na wazazi wake wana wajibu wa kumrithisha malezi muhimu. Sisi kwenye sheria zetu za kanisa, dini yetu ya Kikristo imeanza miaka 2000 iliyopita. Ukipitia Mungu amewaleta binadamu kwa wakati kumtambua.
Naam.
Kwa sisi tumekuja kumtambua kupitia kwa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu aliyekuwa kati yetu na akatuletea hiyo mpango wa Mwenyezi Mungu juu ya mwanadamu. Na hivi kwenye sheria zetu za kanisa, kusoma sheria za kanisa, wale wanaofunga ndoa wanaambiwa mna majukumu makuu matatu. Jukumu la kwanza ni ninyi wenyewe mnaoana, mwanaume na mwanamke, msaidiane mfike kwa Mungu muumba wenu mkimaliza safari hapa duniani.
Naam.
Jukumu la pili ni kuendeleza kazi ya uumbaji, kuzaa, ambayo unaikuta kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza.
Naam.
Zaeni mkaongezeke. Alafu jukumu la tatu sio kuzaa tu, ni kulea. Na ni kulea kadiri ya utamaduni ulipojikuta upo. Mwanadamu sio peke yake. Kila mwanadamu ni tunda la utamaduni fulani. Kwa hivi sisi kama kanisa la Kikristu, kanisa Katoliki, tunalea kutumia mfumo wa elimu kadiri ya utamaduni na mazingira na wakati. Huko siku za nyuma tulipokuja Tanzania kwa mfano, kama kanisa Katoliki mwaka 1868 ndio tukaanza, lakini kitu cha kwanza tulichoanza nacho ni shule. Hapakuwepo na shule Tanzania kabla yetu. Ni kweli wenzetu Waislamu walitutangulia Tanzania, walikuja karne 10 kabla yetu, lakini wao walianzisha pia shule za madras kule Zanzibar na hata huku bara zilikuwepo, namna kumfundisha mtoto kushika vizuri dini, kushika vizuri zile mila nzuri hizi ili awe mwanajamii mzuri. Kwa sisi tukatumia mtindo wa elimu ambayo ndio tunayo sasa, kwa sababu walioleta dini ya Kikristo Tanzania walitoka nchi za magharibi.
Naam.
Kwa hiyo tulianza na mfumo huo. Kwa hivi sisi tunapomlea mtoto tunamwangalia kama tunda la Mungu ambalo tumekabidhiwa sisi kama jamii, na hata wazazi wake inabidi wamlee mtoto aliyemzaa kadiri ya jamii inavyotaka, sio wao wanavyotaka, sio mali yake, ni mali ya Mungu na jamii.
Naam. Aha. Aha. Sawa sawa. Muhimu. Sawa sawa. Father, nakuomba nitarejea tena kwako hapa pamoja na katibu mkuu wa BAKWATA, lakini hivi sasa tumsikilize Dr. Joseph Mitinje, mkurugenzi mwandamizi wa World Vision katika suala zima la maendeleo niseme, lakini pia masuala ya imani. Dr. Mitinje, nyinyi mmekuwa mkishirikiana na serikali kwa muda mrefu katika suala zima la utetezi wa masuala ya watoto na tumepata mwongozo pale. Siku ilianzia hii ya Afrika Kusini, ikaenda Afrika mpaka imekuwa kimataifa, lakini kuna haki za watoto. Ukisikiza Faza pamoja na katibu mkuu BAKWATA Nuhu alikuwa anazungumzia haki, haki, haki. Pengine mtu atakuwa anajiuliza watoto wana haki? Watoto wana haki nao? Haki ipo kwa mzazi ama haki ni zipi hizi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nishukuru sana kwa ajili ya TBC pamoja na ushirikiano na viongozi wa kiimani, serikali katika kuliangalia ama kuliakisi swala zima la siku ya mtoto wa Afrika. Kwa kufanya hivi ni fursa ya kukumbushana mambo ya msingi sana sisi kama taifa na kujua mustakabali wa taifa letu unategemea ni kwa kiasi gani tunawekeza kwa watoto. Tukishindwa leo, basi wako watakao kuja kufanya na watafanya ya uharibifu zaidi. Kwa hiyo hapa tunaongelea hatima ya taifa, tunaongelea mustakabali wa familia, mustakabali wa jamii. Kwa hiyo mtoto ana haki zote kama haki alizo nazo mwanadamu yeyote yule. Viongozi wa kidini wamezungumza hapa, Father Dr. Kitima, Ustadh Jabil Nuhu, lakini tumesikia pia kule CCT na CPCT serikali imeongea. Sisi wote siku moja tulikuwa watoto. Kama tusingetendewa haki tusingelikuwa hivi tulivyo. Maana wataalamu wanazungumza haiba ya mwanadamu inajengeka zaidi ya 80% mpaka 85% chini ya umri wa miaka 6. Sasa ukikosa fursa ya mtoto kwenye miaka ile kabla hajafikisha miaka 7 na kuendelea, kumjengea haiba yake kwa kutumia haki ya kuishi, haki ya kuendelezwa, haki ya kulindwa, haki ya kushiriki na ushirikishwaji, haki ya kutokubaguliwa. Ukimwondolea hivyo vyote, umeharibu haiba ya mwanadamu kwa ujumla wake, na umeharibu hatima ya jamii, hatima ya taifa. Kwa hiyo kwa uzito wa jambo hili, mtoto anazo haki zote. Na sisi shirika la World Vision Tanzania, kwa kutambua hilo, tulijua kabisa kwamba ili mifumo rahisi ya upatikanaji wa haki ya mtoto iwepo, ni lazima tushirikiane na viongozi wa kiimani, ni lazima tushirikiane na serikali yetu, ni lazima tushirikiane pia na wadau mbalimbali.
Naam.
Kwa kufanya hivyo kwa pamoja, tunamhudumia huyu mtoto na kuhakikisha kwamba haki zake Na mifumo, kwa sababu mifumo ni kanuni mbalimbali ambazo ni kama vipande vipande vinaunganishwa pamoja vinatengeneza mfumo. Sasa hii mifumo kuhakikisha kwamba hizi haki tano zote zilizoainishwa na sera ya maendeleo ya mtoto ya mwaka 2008 zinatokea, ni lazima huo ujue. Kwa mfano kama ulivyosikia, viongozi wa kiimani ndio mara nyingi wanaasisi hata ndoa iweze kutokea. Kwa hiyo